Lazima iache alama.
Mm.
Nikakaa nikatafakari,
Mm.
nikajiuliza, hivi wangekuwepo watu wenye shukrani eneo hili, humo mtaani tusingekuwa tunajulikana tena hivi.
Mm. Mm.
Baba hata kama hajawahi kufika, lakini tungeshatengeneza watu wa kufuatilia wengi,
Wengi.
kwa sababu maendeleo yetu na vile ambavyo tuna shukrani vitamtambulisha.
Mm.
Nikasema Mungu nisaidie sana, Mungu nisaidie sana.
Mm.
Nikipiga tathmini, wangapi wanaelewa na wangapi wanaendelea, nini kinaendelea maishani mwangu na nini kimeniokoa, nani amehusika.
Mm. Mm. Mm.
Nikipiga mahesabu, nikiangalia mtaa huu, mtaa huu, mtaa huu, unaelewaje?
Haujui hata kikosi kazi ni nini.
Ile kikosi kazi cha Injili kilichonibadilisha mpaka sasa hivi ninavaa joo, kimenifanya mimi nivaa hivi ninavyovaa.
Mm.
Kwa nini ile picha yake ile nisiilete hapa ije badilisha wengine hata nisipokuwepo?
Mm.
Hiyo ni shukrani yangu mbele za Mungu, ama alama nitakayoacha kwamba Mungu, japokuwa haitoshi, lakini ninashukuru.
Mm. Amen.
Unajua, kama kweli kitu kimekusaidia,
Mm.
kama kweli kitu kimekusaidia ama mtu amekusaidia, lazima uweke alama ambayo huyo mtu hata asipokuangalia wewe unavyoenda, akiangalia eneo fulani ambalo umehusika kwa nafasi fulani ambalo limemfanya aheshimiwe kwa sababu wewe ulihusika, hapo mtu huyo ndo atajua kwa kweli kuna mtu fulani.
Kimekusaidia. Mm. Mm. Mm.
Kuna nyaraka fulani Paulo anapita mahali asema, nalihuzunika nilipofika eneo fulani sijakukuta. Nakuta mtu anahuzunika, mtu anakuja Moshi, anapoona Dennis hayupo anahuzunika kwa sababu shughuli inayoendelea, watu ambao wamezidi kuokolewa kupitia ile eneo, ambao wengi waliwekeza nguvu zao hapa, jitihada nyingi zilitumika watu kutambulisha tena ule mfumo.
Mm. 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 Mm.
Nasema hapana, huu mfumo usibaki tu Mbeya, na uwe na hapa
Mm. Mm.
Ndio.
Amen.
na uwe na hapa na uwasaidie wengine, zile namna zile za namna zile zije na hapa ziwasaidie wengine, zile namna zile.
Hapo. Mm. Mm. Amen. Mm.
Mwisho wa siku anakuja na zikuta zile namna, hata usipokuwepo,
Mm.
kuta tu eneo linatambulisha alikuwepo mtu fulani
Mm.
mwenye shukrani
Amen.
aliyefanya zaidi ya matarajio
Mm.
Ndio.
aliyesaidia.
Mm.
Najua kuna picha mimi nawazaga sana,
Mm.
na wakati mwingine nasema nachelewa wapi, nachelewa wapi. Mengine nayaona bado yako mbali, inabidi ziwepo hatua nyingi sana nizipite ndipo nifikie ile picha. Lakini nasema hapana, neno shukrani ama kushukuru hakungojei makubwa, hakungojei.
Makubwa.
Sio lazima haya yote yatendeke, sio lazima uwe katika hatua fulani ndipo uje useme huu ni wakati wangu sasa wa kuonyesha shukrani.
Mm. Mm.
Hapana, shukrani na uwezo wa kuanzia hapo hapo, muda huu tu tunapoongea.
Mm.
Kuna uwezekano tu mkubwa ukawaza kushukuru, na ndani ya ibada hii ukafanya kitu kilicho shukrani mbele za
Mm. Amen.
Ne.
Mungu.
Amen.
Ne.
Yaani wewe unatoka hapa ukiwa umejaa neno fulani ambalo limekujaza,
Mm. Mm.
unasema kwa kweli sikuwahi kumshukuru Mungu
Ndio.
Mm.
Mm.
Acha sasa
Mm.
nenende nikiwa na shukrani mbele za Mungu, mbele za watu walionisaidia.
Amen. Amen. Mm.
Unaanza kutathmini katika fahamu zao, nasema huyu ananitendea hiki hajastahili chochote.
Mm.
Yule alinifuata mimi, alinifuata, tumefuata Arusha,
Mm.
hatujachangia shilingi 10,
Mm.
hatujachangia hata shilingi 10.
Shilingi 10.
Nasema bana, sikustahili chochote.
Mm.
Injili ilivyonifikia sikuchangia chochote.
Chochote.
Ule moyo baada ya kunitendea hivyo ulikusudia nini kwangu?
Mm.